Nimepokea taarifa za uchunguzi wa tuhuma dhidi yangu kwa kweli kwa moyo wa shukrani na wa furaha, kwa sababu taarifa nilizonazo ni kwamba TAKUKURU wamejiridhisha kwamba hakukuwa na kadhia yoyote ile ya rushwa. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya utulivu kunipa moyo wa stamina, na niwatake wenzangu wote ambao wana tuhuma pengine zinazowakabili kama mimi, badala ya kujibishana na vyombo vya dola wawe watulivu, wavipe nafasi ya kuchunguza. Vikiona kuna dalili yoyote vinachukua hatua, na tumetunga sheria sisi wenyewe wabunge kwamba kuwe na chombo kitakachofuatilia mienendo wakati wa uchaguzi na wakati usiokuwa wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu sana kwamba jambo limekuwa cleared, si kutoa rushwa, mimi si mtoa rushwa, na wenzangu wote ambao walikuwa wanafikiria wataokota tu bunge jimbo la Mtera wafahamu sasa wana mlima kuliko mlima Kilimanjaro, maana wasiyemtaka kaja.
Nini neno lako kwa watoa taarifa ambazo haziko sahihi,
Taarifa?
ambazo si sahihi?
Watoa taarifa hawa ambao wanatoa taarifa, mimi niwatake tu watoe taarifa za ukweli. Na ukitoa taarifa za ukweli, mi pale kulikuwa kuna shughuli ya mjukuu wangu amezaliwa, kina mama wamekuja pale kuja kumshangilia mtoto, ni kitu cha kawaida kabisa kwa Afrika. Kwa hiyo ukitoa taarifa kwamba kuna rushwa, kwa kweli ni kutuvunjia heshima. Lakini watu wanaotoa taarifa kwenye vyombo vya dola wajitahidi kutoa taarifa za ukweli ili vyombo vyetu viweze kufanya kazi. Kiasi fulani zinawatisha watu. Nimekuwa nikipokea pole mbalimbali toka sehemu nchi nzima. Kama mnavyojua mimi ni kada wa CCM nisiyetiliwa shaka. Kwa hiyo kila mwana CCM wa Mwanza, Kigoma, wapi wamekuwa wakinipigia simu, hata nikionyesha hapa laini zangu karibu zote zimejaa kwa ajili ya message za pole na mambo mengine. Lakini mimi nimekuwa nikijituliza kwa sababu nafahamu TAKUKURU wanayo haki wakipata taarifa kuchunguza, na wanayo haki vile kutoa maelezo yao baada ya uchunguzi. Ila rai yangu tu kwa sisi ambao tunapeleka taarifa kwenye vyombo vyetu vya serikali, basi tupeleke taarifa za ukweli, tusipeleke taarifa kwa ajili ya kujinufaisha. Utagundua kwamba huyo mpelekaji taarifa alipopeleka TAKUKURU, yeye mwenyewe akaingiza kwenye mtandao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba alikuwa amepanga anufaike na hiyo habari. Lakini kama nilivyosema, ng'ombe mwenye mimba huwa achinjwi. Asante.